BMG pamoja daima.
Huzuni imetanda, kila mmoja anajiuliza kwa nini mauaji haya ya watoto wasio na hatia yanaendelea kutokea mkoani Njombe. Mauaji haya sasa yanahusishwa na imani za kishirikina, jambo ambalo halifai katika jamii. Mauaji haya yanazidisha hofu ya kiusalama mkoani Njombe, ambapo inaelezwa tayari watu watatu wameuawa kwa kipigo kutoka kwa wananchi wenye hasira baada ya kudhaniwa kwamba wanahusika na utekaji na mauaji ya watoto mkoani Njombe.
Kwa hiyo mama aliporudi nyumbani akaona mtoto haonekani, akapata mashaka, kwa hiyo akapiga ngoro, ndio wananchi wakaanza kutafuta. Kwa hiyo kutafuta kutafuta, baadaye amekuja amepatikana saa 4 akiwa ameshafariki.
Mauaji ya mtoto Recho Malekela mwenye umri wa miaka 7 aliyekuwa akisoma darasa la pili katika shule ya msingi Matembwe yanaibua hofu na huzuni zaidi, ambapo inaelezwa tayari miili ya watoto saba imepatikana ikiwa imeuawa kinyama na kunyofolewa baadhi ya viungo vya miili yao.
Damu ya Rachel haitakaa kimya, itawatafuta wote popote, iwe siku moja, iwe mwezi, iwe mwaka, iwe miaka, damu ya mtoto huyu itawatafuta.
Mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Njombe, Neema Mgaya, anawahimiza wakazi wa Njombe kuwa watulivu wakati vyombo vya dola vikiendelea na uchunguzi wake, huku akiwasihi wananchi kutojichukulia sheria mkononi dhidi ya wanaohisiwa kuhusika na mauaji hayo.
Na mimi kama mbunge wa viti maalum, mwanamama ambaye najua uchungu wa kuzaa, kwa kweli vitendo hivi vinavyoendelea si vizuri kwa mustakabali wa Njombe yetu, lakini vile vile kwa mustakabali wa taifa letu. Tupunguze taharuki, kwa sababu taharuki zimekuwa nyingi sana, na ndio maana unakuta sasa hivi kuna matukio mengine ambayo, kwa mfano kama leo asubuhi nilikuwa Igwachanya, tulikuta msiba pale, mtu ameuliwa kwa sababu alizaniwa kwamba anaingia ndani ya nyumba kwenda kuiba mtoto, kumbe alikuwa anamfuata girlfriend wake.
Mimi ni George Binagi, BMG.
BMG pamoja daima.